Mtazamaji, siku ya ugonjwa wa nimonia ambayo ni tarehe 12 mwezi Novemba mwaka huu iliadhimishwa katika uga wa shule ya maafisa wa afya wa Siaya, ambapo washikadau wa sekta mbalimbali za afya walihudhuria. Mwaka huu Wizara ya Afya imebuni njia mwafaka ya kushirikiana na serikali za gatuzi kudidimiza uambukizaji wa maafa yanayotokana na nimonia. Kasim Adinasi anadokeza kutoka Siaya.
Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni, takribani watoto 735,840 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ugonjwa wa nimonia. Hii inaonyesha kwamba kila baada ya sekunde 43 mtoto mmoja hufariki na watoto 2016 hupoteza maisha kila siku. Ili kupunguza makali ya ugonjwa huu ambao umekuwa zimu la kuangamiza watoto, Wizara ya Afya imeanzisha mchakato wa kuhakikisha ushirikiano na serikali za kaunti wa kuhakikisha wazazi wamepata maarifa ya kuwashughulikia waathiriwa na kukinga usambazaji wa ndwele hii.
And the reason we promote primary healthcare approach is that because it's a proven intervention to deliver universal health coverage, because primary healthcare systems tend to be comprehensive, they are integrated, they promote inclusivity and equity.
Baadhi ya washikadau vilevile waliahidi kujiunga na vita dhidi ya nimonia.
I'm standing here to pledge and say that we are committed and will still work together with the support of other partners.
Pneumonia is one illness that takes the lives of our children even before they get a chance to celebrate their fifth birthday. And what makes this even more painful is the fact that we know it is an illness that we can prevent, it is an illness that we can cure.
Ngao will partner with the county government through the CHPs as well as health departments to ensure that we defeat pneumonia.
Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni, niite Kasim mwalimu wa Dinasi.